Mara kwa mara tukailaunch pale, alafu tukitoka huko sasa vitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti. Ombi langu kwa Tanzania, kwa vyombo vya habari kuendelea kutusupport, kusupport albamu ya MBOSSO, albamu yake ya kwanza, mapokezi yake kiukweli yamekuwa makubwa, waendelee kuisupport. Lakini pia tour hiyo pia baada ya hapo itaenda katika mikoa tofauti tofauti, so washirika wa kwenye mikoa mbalimbali wakiwa wanataka kushirikiana na tour hiyo tunawakaribisha. Siongee sana, kama utaniruhusu, naona mkubwa Fred Hussein Boktari naye amefika, pengine labda nimkaribishe MBOSSO azungumze, afu baada ya hapo takuja Bostale na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewalika wasanii wote walioimba katika album, tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu walioshirikishwa. Asanteni sana, kipata bahati tena nitakuja tena. Bwana MBOSSO, karibu sana.
Sasa hebu kae, mimi nitazungumza nini?
Wewe nani?
Eti mnaniona kweli hapa? Au niombe hata kigoda? Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mngekuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja hapa pia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi kashaviongea Bwana Nasibu Abdul, bosi wangu. Nawashukuru viongozi wangu wote mliokuwa kwenye meza hii. Nawashukuru wasanii wenzangu. Nawashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha albamu yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na naahidi sitowaangusha. Asanteni sana, naomba nimkaribishe bosi wangu Tale Tale.
Asanteni sana mabibi na mabwana.
Nani unaingiza?
Kwanza kabisa kwa niaba ya Wasafi Lebo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunashukuru pia kwa vile ambavyo mmeweza kutusaidia kusimama na karia ya MBOSSO kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa safari yake na Yamoto Band, awamu ya pili ni hii kama ya solo artist. Tunawashukuru sana. Na niendelee pia kuwashukuru vyombo vya habari vyote,
Jamani wewe, hapa kuna watu.
social media, bloggers and everything, vile ambavyo mmekuwa mkitangaza vitu ambavyo vinaleta tija na maana halisi ya definition of love. MBOSSO wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua ana bipu, ana bipu. Lakini leo hii mpaka amefika hapa, MBOSSO ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, MBOSSO utasema.
Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkiyaelezea mambo yetu tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana.
Siku ya leo hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya MBOSSO kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia. Lakini kwake yeye MBOSSO hii ni albamu yake ya kwanza, kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku aliyokuwa nayo na maandalizi ambayo ameyaandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mvyoendelea kutushika mkono na kupromote, imesababisha albamu ipokelewe kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini lisingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyotengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambayo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa taratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu tuliweka utaratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1, na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haitomsubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukawekesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wa wageni au wa celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatutusubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet ambapo viongozi, celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, watu wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6, labda kunoge sana, lakini pani iliyokuwepo zidi saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya MBOSSO, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambapo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kweli kweli, kwa sababu tumefanya kubwa, inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama mziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo katika album na ambazo hazijakuwepo katika album, kwa sababu na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza MBOSSO rasmi kufanya Mlimani City. Kuelekea katika albamu hiyo zitatoka video mbalimbali ambazo zipo katika album kuelekea katika launch, na zingine zitazinduliwa siku ile ile. Na watu najua wanajiuliza kwamba kiingilio kitakuwaje. Of course kutakuwa kuna kiingilio. Kutakuwa kuna kiingilio na wengine waalikwa. Tulitamani tualike watu wote, lakini tukasema.